Nilianza kushabikia timu ya Arsenali at around mwaka wa 2000 na nikakuja nikaipenda sana zaidi wakati wa Arsenal, wakati tulienda The Invincible 22, 2000 and mwaka wa 2003, mwaka wa 2004. Mtoto wangu wa kwanza anazaliwa 2007. Huyu mtoto nilimname after Gael Clichy, alikuwa defender wa Arsenal. Hiyo inaonyesha ni kwa kiwango gani mimi napenda Arsenal.
Nafurahia kuwa mwana Arsenali kwa sababu ukiangalia Arsenali iko na players wengi kutoka Arsenal, wengi wao wamekuwa wa Afrika.
Mashabiki hawa wa Arsenali huwa wanaandaa maombi kila mwaka ili kuiombea timu yao kabla ya msimu mpya wa ligi kuu ya kabumbu nchini Uingereza kung'oa nanga, huku wakitumai kwamba maombi yao yatajibiwa na timu hii kutoa ubingwa wa EPL.
Prayers Day ina maana sana kwa mimi kama mshabiki wa Arsenali kwa sababu ni siku ya kumkumbuka Mungu ambaye ndiyo bariki kila mtu duniani. Kwa hivyo wakati tunapoenda kanisani kuomba ni kumuomba tu Mungu kwamba afungue njia tuweze kushinda vikombe vingi kama timu ya Arsenali.
Watu wameshinda wakituambia ati oh, tumeomba sana, tunaomba sana, sijui nini. Nataka niwaambie, sisi tuna trust the process. Mkufunzi wetu Arteta ametuambia hivyo, trust the process. Mkiangalia tangu akuje, tulianza tu tukakuja tukakuja tukakuja, sasa tumefinya Pep Guardiola ako kwenye ukuta. Jamaa apumui. Na hiyo ni Man City na ako na madola bwana, apumui.
Naomba siku moja tuchukue hii kitu because tumechukua muda sana. Mara ya mwisho tulichukua kikombe ilikuwa tu 2004.
Ni dhihirisho tosha kwamba klabu ya Arsenali inapenda mashabiki wao kutoka Afrika. Na mimi najisikia niko na furaha nyingi kwa sababu timu ya Arsenal iliyo London inaweza kurecognize Waafrika na imekubali kwamba kuna mashabiki wengi sana ambao wanatoka bara la Afrika wanao support Arsenal.
Kitu mpya yenye imekuja ikiwa na rangi za Afrika imetupatia nguvu sana, kwa sababu sisi kama Waafrika tumekuwa tunaisupport Arsenal sana tangu mwanzo, lakini sasa tumekuona kama kwamba tumekumbukwa na wameanza kutupatia morali.
Hiyo sare inahusishwa kabisa na rangi ya Kiafrika. Sasa sisi tunafurahia kwa sababu Arsenali inatu recognize, inatutambua. Huu msimu lazima tupige soka vizuri na tubebe kikombe. Najua tumekaa sana kuanzia mwaka wa 2004, lakini sasa mambo yanaendelea kuchemka. Mambo yamechemka na tuko tayari, tuko ngangari vinoma.
Huu msimu kama Arteta angenisikiliza, tulikuwa tunataka tupate, kwa kizungu anasema good finisher. Tunataka tupate ule mtu mshambuliaji mzuri, akikutana na mpira ni kuzimaliza.
Kushinda kikombe tu, hiyo ndio matarajio yetu, kwa sababu ni project ambayo Mikel Arteta amekuwa anaunda kwa miaka kadhaa sasa, na hiyo project sasa imefika wakati wa kutoa matunda.